Usitoe kwa kujionyesha. Hata kama kanisa ushai kugombana nalo, kuna watu wana tabia wanagombana hizo na makanisa, wanaambia makanisa mengine, lile kanisa nilisaidia sana, nilikuwa mtoaji sana wa sadaka. Yaani bila mimi ile kanisa lisingeendelea. Wewe ni nani by the way? Wewe ni nani? Kanisa ni la Mungu, ni lako. Kanisa ni la Mungu wewe. Pesa ni za Mungu, ni zako. Eh? Niulize swali, tajiri akifa anazikwa na pesa zake? Eh? Eh? Hamna. Usiwe Mkristo mjinga eti umegombana na kanisa kwa mfano, ondoka kwa amani hata kama amekuuzi. Mungu amekuinulia huduma sehemu nyingine. Acha kutengeneza matangazo ya umbea ya kusema ile kanisa lisingeendelea bila mimi, mimi nilikuwa na support. Pesa sio zako wewe. Pesa ni za Mungu. Mungu ndiye ambaye alimpa mwanadamu ufahamu wa kutengeneza pesa. Haleluya.
Amen.
Acha matangazo, ondoka kwa amani. My friend, usiwe mtu wa matangazo, utashindwa kufika nchi ya ahadi. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Sasa kuna pepo leo lipo jamani. Mtu yuko radhi ampe mpenzi wake, amtumie vocha. Akutana kwenye mahusiano, anampa 2000, 3000, 10,000. Kumtolea Mungu sadaka anashindwa. Angalia, Mungu anampa buku, mpenzi wake anampa 10,000. Mchumba wake. Malaya wake anampa 10,000, Mungu anampa 1,000. Kuna baraka ni laana unatembea. Tuache Ukristo upumbavu wewe. Usimsamini huyo mdada, usimsamini malaya. Msamini Yesu, sapoti kazi ya Mungu. Malaya hatakuja kukuokoa kwenye hukumu ya Mungu itakapofika.